Kwa majina anaitwa Nicholas Mpandula, mimi ni mratibu wa Jamii Mpya mkoa wa Pwani. Leo ndugu waandishi wa habari, tumeweza kuwaita ili kuweza kuzungumza jambo linalo trend sana katika mitandao ya kijamii na katika jamii yetu kwa ujumla, na hili sio lingine, ni juu ya tozo za miamala ya simu pamoja na benki. Kama tujuavyo ndugu zangu, kwamba ili taifa liweze kuendelea, liweze kusonga mbele kimaendeleo, ni sharti likusanye kodi, na hizi kodi zinatoka kwa wananchi. Tunakubali fika kuwa moja kati ya njia za kukusanya hizi kodi ni pamoja na tozo. Ni dhahiri shahiri kwamba tozo zimekuwa na maumivu kwa kiasi fulani kwa baadhi ya wananchi ambao wameendelea kulalamika, lakini tunatambua fika kuwa Mheshimiwa Rais ambaye awali alikaa chini na kuliona jambo hili, tayari amekaa tena na baraza la mawaziri, lakini pia amekaa tena na chama ili kuweza kutafuta mbadala au kuweza kupunguza ukali wa hii tozo. Lakini tunajua kuwa tozo ina faida kubwa sana katika maendeleo.
Naitwa Rehema Mwenyejuma Kawambwa, ni katibu wa Jamii Mpya mkoa wa Pwani. Kama tunavyojua, serikali yetu ya Tanzania ina njia mbalimbali za ukusanyaji wake wa mapato kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wananchi na taifa zima kwa ujumla, ikiwemo suala hili zima la ukusanyaji wa tozo. Tozo ina faida mbalimbali katika nchi yetu na sisi wa Tanzania kwa ujumla, ikiwemo kupitia tozo serikali yetu imeweza kujenga vituo takriban 234 vya afya nchini kote, kwa ambavyo vinagharimu takriban bilioni 117, ikiwemo katika wilaya ya Bagamoyo imetumika takriban milioni 500 kwenye kituo cha afya cha Fukayosi, lakini vile vile katika wilaya ya Chalinze imetumika takriban milioni 500 katika kutengeneza kituo cha afya cha Msata na kujenga pia nyumba ya mganga. Nikiwa kama katibu wa Jamii Mpya mkoa wa Pwani, ningependa kuwaomba wananchi wenzangu wa Tanzania tuwe na subra katika hili suala zima la makato ya tozo, kwa sababu serikali yetu tayari ipo katika process ya kujadiliana na kuangalia namna gani ya kuwapa wananchi wake unafuu katika makato haya.
Kwa majina naitwa Mariam Ahmed, mimi ni mwenyekiti wa kampeni ya Mama Yangu Nchi Yangu kupitia Jamii Mpya mkoa wa Pwani. Kupitia tozo serikali bado imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Kwa maana hiyo TARURA tayari walitengewa pesa takriban bilioni 2 katika wilaya mbili za Chalinze na wilaya ya Bagamoyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara za vijijini zote zinapitika. Lakini pia tumeweza kuona serikali yetu na rais wetu akijitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba hii tozo wananchi tunaielewa. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba tozo ina faida mbalimbali katika mkoa wetu wa Pwani, lakini kwa taifa kwa ujumla.
Jina naitwa Mahmud Saidi Ali, ni mratibu wa Jamii Mpya wilaya ya Kibaha mjini. Ndugu waandishi wa habari, hapa tunaweka wazi kuwa taarifa ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imekuja wakati mwafaka na imekuwa faraja kubwa kwa wananchi. Tunafahamu kuwa chama ni msimamizi wa dola na serikali, na ni dhahiri serikali itaenda kufanyia kazi ushauri wa chama kama sauti ya wananchi walio wengi, kwani tunafahamu kabisa kwamba serikali ni sikivu, serikali ni yenye huruma juu ya wananchi wake, na kwa kutambua Mheshimiwa Rais na mapenzi makubwa ya wananchi wake walio wengi, hasa wengine wenye kipato cha kawaida na cha chini, itaenda kulifanyia kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.